Changamoto kubwa sana ulionayo ni namna ambavyo unatafsiri neno matatizo. Hautaki kutafsiri changamoto hata siku moja kwenye maisha yako. Unajua, ukisema nimepata matatizo, matatizo ni stumbling block, maanake ni kikwazo na kizuizi kwenye maisha yako. Vitu vigumu vinapokutokea kwenye maisha yako vione kama changamoto vile. Ukivichukua kama changamoto, maanake ni changamoto ni nyepesi sana kubadilika kuwa fursa kwenye maisha yako. Na nikukumbushe falsafa za mtu alikuwa anaitwa Zeno, yule Zeno wa Citium ambaye baadaye akawa mwalimu wa falsafa kule Ugiriki. Yeye alifundisha kitu ambacho kinaitwa Stoicism. Tafsiri yake ni kwamba unapokutana na magumu usitafsiri sana kimiemko kwamba magumu haya ni mabaya, au ikitokea kuna mtu amekimbia kwenye maisha yako, amekuacha labda kwenye mahusiano au mlikuwa mnafanya biashara pamoja, amekuacha, usitafsiri kwamba ni matatizo makubwa sana. Tafsiri kwamba ni changamoto na inawezekana anafungua nafasi, Mungu atakuja amlete mtu mwingine muingiza hapo katikati aje abusti maisha yako. Kwa yeye anachokizungumza, anataka watu wawe stoic, wawe watu ambao unapopata masumbufu au mapito mazito sana, urudi kwenye mfumo wako wa kawaida na utafsiri mabaya kuwa mema. Na ndio dunia ilivyo hivyo hivyo siku zote, habari inayoonekana habari mbaya, mambo yanayoonekana magumu yakibadilika, ndio yanaletaga ushuhuda mzuri sana. Kwa badilika, chukua falsafa hii ya maisha, kila gumu linalotokea kwenye maisha yako libadilishe kuwa changamoto, alafu utaona vile ambavyo vitu vinakwenda sawa sawa. Nimekufungua akili.